Tanzania imepanga kuongeza bajeti yake kwa shilingi bilioni 600 za Kitanzania kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020, wakati ambapo wahisani ambao wanafadhili kubwa bajeti ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki mpaka sasa wametoa asilimia 6.7 tu ya fedha walizoahidi kutoa kama mchango wao wa bajeti ya mwaka wa fedha unaokamilika Julai mwaka huu. Muda mfupi uliopita nilizungumza ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Leni Kasoga, na kwanza nilimuuliza tafsiri ya jambo hili ni ipi?
Tafsiri ni kwamba kwa upande mmoja kumekuwa na watu ambao wamepungukiwa uzalendo, ambao kutokana na matatizo yao binafsi wamekuwa wanajaribu kuipaka serikali ya Dr. John Pombe Magufuli matope, na kufanya hivyo kumesababisha baadhi ya watu kuwaamini na kupunguza misaada ambayo ilikuwa inatoka nje. Kikubwa tungetegemea kwamba jambo lolote linapotokea lifanyiwe kwanza uchunguzi, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria ni kwamba haki ni pale unapoangalia sehemu zote mbili.
Serikali ya Tanzania imekuwa ikisisitiza kwamba mahusiano na nchi za magharibi ambao ndio wafadhili wakubwa katika bajeti ya Tanzania ni mazuri. Labda hili linaweza kuchukuliwa kama mfano kwamba mahusiano yameharibika.
Ndiyo, nchi za magharibi kwa muda mrefu ndio zimekuwa ni ndio wahisani wakubwa wa maendeleo ya nchi hii, lakini vile vile kwa sasa hivi kuna nchi zingine ambazo zinaibuka kama Uchina na vile vile ziko nchi za hizi Scandinavia countries na nyinginezo. Kwa hiyo zaidi sasa hivi inategemeana kwamba hawa viongozi wetu watachukua hatua gani kufuata ule mkondo wa Mwalimu Nyerere wa kutofungamana na upande wowote.
Lakini sehemu kubwa ya hizi fedha ambazo haya mataifa ya magharibi yalikuwa yameahidi ilikuwa ni fedha zinahusika katika sekta ya maendeleo. Ni kwa kiasi gani miradi ya maendeleo itakuwa imeathirika, kwa sababu tunaona ni kiasi kidogo cha fedha walichotoa?
Ndiyo, kwa muda mrefu serikali yetu ilitegemea sana misaada ya kutoka nje, na ni kweli kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni asilimia 40 ya pesa ambazo zinaenda kwenye maendeleo. Yani huwa tunasema kwamba kuna hii inayoitwa matumizi ya kawaida ya kuendesha serikali, alafu kunakuwa na maendeleo ambayo kwa kawaida kwa nyuma yamekuwa yanachangiwa na hizi nchi za kigeni. Lakini kiujumla sasa hivi ni kwamba kumekuwa na utaratibu wa kodi mbalimbali ambazo zimeingizwa katika mfumo ili ziweze kuchangia maendeleo. Lakini kiujumla athari ni nyingi.
Alikuwa ni Dr. Leni Kasoga, huyo mchumi na mhadhiri katika chuo